Hassan. CT scan hii haikuwepo. Inawezekana tulikuwa tunapata huduma kwenye hospitali ya Bugando, lakini dubwasha hili unaloliona hapa ni karibu bilioni 2, na amesema, najua wananchi wa Mwanza mlilia alipokufa Rais mpendwa Daktari John Pombe Magufuli, na mkakata tamaa kwamba inawezekana maendeleo yasiendelee. Amethibitisha kama mnavyoona, hata mgonjwa mmoja hajatumika hapa. Sasa mganga mfawidhi wetu wa hospitali yetu ya Sekou Toure ya mkoa wetu wa Mwanza anawakaribisheni wale wote mnaoitaka huduma hii. Kuna ama wewe kuitaka ama kuandikiwa na daktari kwamba lazima ukaifanye, ukaende kwenye vipimo vya mashine hii. Kwa hiyo njoni wagonjwa wote, na hata mimi nitakuja ili niweze kuwa wa kwanza kuizindua hapa, ila haitamaanisha naumwa. Kwa hiyo niwakaribisha sana wananchi wa ukanda wote wa nyanda hii kwamba hospitali yetu hii sasa ina mashine kubwa, kuna vifaa vimeongezeka. Mheshimiwa Samia ameongeza vifaa na amenituma nije niwaeleze wananchi wa Mwanza na ukanda huu kwamba hata baada ya kifo cha Rais Magufuli ambaye mlimpenda na kumjali, yeye amesema ataendeleza yote ambayo yalikuwa ameshaanza kufanyika Mwanza. Kwa hiyo amenituma niwaambie msife moyo, yeye yuko pamoja na ninyi. Madaktari ataongeza na tayari ajira zimetangazwa, jengo hilo litakwisha, mashine za kisasa zitaletwa na huduma zitapungua zaidi hata bei pale ambapo yeye ataendelea kujitahidi. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sasa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani, manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi wazuri kwamba serikali yetu iko imara. Ni kweli tulipenda akafariki, tumwombee heri sasa Mheshimiwa Rais Samia.